Kwa niaba ya Waislamu wote wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia, lakini na kwa niaba ya jumuiya ya Mashia Tanzania TIC, na kwa niaba ya hauza na vyuo vya kidini na seminari zilizoko chini ya Imam Sadiq alayhi salam na chini ya jumuiya ya Mashia Tanzania, kwa kweli tunapenda kutoa pole zetu zinazotoka ndani ya moyo wetu, pole zilizogubikwa ni simanzi na huzuni ambayo haielezeki kwa tukio hili la kutisha, kwa tukio hili kubwa la vifo vya watu lililotokea katika mtaa wa Kariakoo kutokana na ajali hii ya kuanguka jengo hili. Kwa munasaba na kwa haya yaliyotokea, tunapenda kuwapa pole kwa kweli kwanza Watanzania wote, kwa sababu ndio wafiwa, lakini pia tunawapa pole wale ambao ndugu zao wamepatikana ima majeruhi au wamekufa. Lakini pia tunampa pole mkuu wa nchi hii, mama yetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiyo mfiwa wa kwanza kabla ya mwingine yoyote, kwa msiba huu mzito ambao umemkumba kwenye kipindi hiki ambacho yupo katika harakati za kulijenga taifa hili, yuko katika harakati za kuhakikisha umoja wetu na mshikamano wetu na amani yetu. Ni matarajio yetu, salamu zetu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya Waislamu wa Jumuiya ya Shia Tanzania, itakuwa ni sababu ya kumliwaza, itakuwa ni sababu ya kumpa faraja, itakuwa ni sababu ya kumpa pole. Lakini wale wote waliofiwa pia tunawapa pole, Mungu awape uvumilivu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu ayafanye makaburi yao ni mabostani katika mabostani ya peponi, na wala asiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni, na awasamehe yale makosa yote walioyatenda katika maisha yao. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نبينا.